Ruya imesimliwa hadithi kwamba anna rasula sallallahu alayhi wasallam lamma daa qaumahu ila al-imani, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowalingania watu wake waikubali imani ya kumwamini Mungu mmoja. Qala Abu Lahabin, Abu Lahabi alisema, Mtume kawatambulisha, miungu yenu si miungu, mnakosea, anayestahiki kuabudiwa ni Mola mmoja. Kwa hiyo muamini hichi ninachokwambieni ndo faida yenu, mtasalimika. Kwa hiyo kakusanya watu wake kama tulivyosoma jana kwenye utangulizi, akawalingania imani. Qala Abu Lahabin, Abu Lahabi alisema, miongoni mwa mengi aliyosema akasema na maneno haya, in kana ma yaqulu ibn akhi haqa, in kana ma yaqulu ibn akhi haqa, ikiwa anachokisema huyu mtoto wa ndugu yangu ni kweli, fa inni aftadi nafsi min aladhabi bimali wa waladi. Tulisoma jana kwamba hii sura iliteremka pale pale yote baada ya kufanya kituko alichokifanya, ikashuka hii sura inamtangazia moto. Badala ya kuogopa akajuta akajirekebisha, amesema maneno haya, amesema in kana ma yaqulu ibnu akhi haqa, ikiwa anayoyasema huyu mtoto wa ndugu yangu ni kweli kwamba tutafufuliwa alafu kuna adhabu huko, fa inni aftadi nafsi, mimi nitakwenda kuikomboa nafsi yangu, siwezi kuingia motoni, siwezi kuadhibiwa kwa jinsi nilivyojijenga, niko vizuri. Aftadi nafsi, nitaikomboa nafsi yangu au nitajikomboa, min aladhabi, kutokana na adhabu, bimali, kwa kutumia mali yangu, wa waladi, na watoto wangu. Watoto nao wataadhibiwa vipi? Mali nayo nitaadhibiwa vipi? Yani si kama akiondoka hapa atakwenda nayo huko mali, au anafikiria akifika huko atatafuta wanawe wapange mashauri vipi watajitetea. Fanazalat, ndo ikashuka hii aya ya pili. Kwa hiyo tabbat yada abi lahabin watabba, ameangamia Abu Lahabi na angamie. Akasema haangamii mtu hapa, mimi mtu nina mali ya kutosha na nina watoto wengi, nitajikomboa mimi kutokana na watoto wangu na mali yangu. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni mwingine Ulusi amesema, kana li abi lahabin thalathatu abnai, Abu Lahabi alikuwa ana watoto watatu wa kiume, wanawe walikuwa watatu. Mmoja anaitwa Utbatu, Utba. Wa pili anaitwa Mu'tab ibnu Abu Lahabi, na watatu anaitwa Utaiba. Wanaume watoto wake watatu hao. Waqad aslama al-awlayani yawm al-fathi, kwa mujibu wa sequence hivi tulivyowataja hawa wawili wa mwanzo, yani Utba na Mu'tab, walisilimu siku ya Fathu Maka. Walipotekwa mji wa Maka na jeshi la Mtume, wengi wakasarenda, na hawa walikuwemo katika hao wengi walisilimu siku ile. Mmoja huyo Utaiba, yeye kakataa, kafata mila ya babake, kafa kafiri. Washahida Hunainan, na hawa watoto wawili wa Abu Lahabi waliosilimu walishiriki katika vita vya Hunain, wakafa mashahidi kule wote wawili. Shahida Hunainan, walishiriki kwenye vita vya Hunain wa Taif, na vita vya Taif vya kwenda kuikomboa Taif, walikuwemo wawili hao. Wa amma Utaiba, ama huyu mtoto wa tatu Utaiba, falam yuslim, huyu yeye hakusilimu, kafa kwenye dini ya wazee wake. Wa kanat Ummu Kulthum binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama indahu, na huyu ambaye hakusilimu alikuwa ni mume wa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mtume alioa na akapata watoto kabla hajapewa utume. Kwa hiyo walikuwa watoto wake wakubwa, akawaozesha waume kabla ya kuwa mtume wengine wale wakubwa. Kwa hiyo mmoja aliolewa na huyu mtoto wa ami yake anaitwa Utaiba, ambaye ndo alikuwa mkorofi, yeye hakusilimu. Kwa hiyo kwa sababu ya Uislamu ndo kitu kilichowatenganisha yeye na mtoto wa mke wa mtume. Yeye kakataa kusilimu, na mtoto wa mtume hawezi kuolewa na mtu ambaye sio Muislamu. Ikawa ndo sababu ya kufarakana. Wa ukhtuha Ruqayya, na dada yake huyu Ummu Kulthum ambaye mtoto mwingine wa mtume anaitwa Ruqayya, inda akhihi Utba, aliolewa na kaka yake huyu Utaiba anaitwa Utba. Kwa hiyo watoto wawili wa mtume waliolewa na watoto wawili wa Abu Lahabi, ambaye Abu Lahabi mtume ni ami yake. Kwa hiyo wanawe kawaozesha watoto wa ami yake. Falamma nazalat suratu, ilipoteremka hii sura hii Tabbat Yada, qala Abu Lahabi lahuma, Abu Lahabi aliporudi nyumbani akawaambia wanawe, raasi wa rasukuma haramun, kichwa changu mimi na vichwa vyenu ni haramu kuwa pamoja tena. Illam tutliqa ibnatai Muhammadin, ikiwa hamtowapa talaka watoto wawili wa Muhammad. Yani nyinyi wanangu nataka mkawatwange talaka mara moja watoto wa Muhammad. Na kama hamkufanya hivyo, kwambia mtu kichwa chako halali yangu, maana yake niko tayari niwakose na nyinyi pia. Kwa hiyo ni amri ya lazima wawaache watoto wa Muhammad. Fatalaqahuma, watoto wakatia amri ya baba yao wakawaacha watoto wa Mtume. Walamma arada Utaiba, na huyu mtoto mmoja ambaye ndo tunaambiwa hakusilimu huyu yeye alipotaka, Utaiba alipotaka bitasghiri, kumdhalilisha Mtume, yani kamwacha mtoto wake, halafu hakuridhika, akaona lazima amfanyie kituko cha kumdhalilisha, labda ajijengee sifa kwa babake na makureshi wengine. Alimwacha mtoto wake na halafu akamdhalilisha na huyo baba wa mtoto, yani mkwewe, kafanya kituko bitasghiri kwa ajili ya kumdhalilisha tu Mtume. Alkhuruji ila Shami, alikuwa ana safari wakati huo wa kibiashara, safari ya kibiashara kutoka pale Maka kwenda zake Sham, maa abihi, pamoja na babake. Yani Utaiba mtoto wa Abu Lahabi walishakuwa na tripu ya biashara, wanatoka Maka wanaenda zao Sham, jiji la biashara. Na siku moja kabla ya safari yao ndo pametokea huo mkutano, Mtume kawaita akawaambia aliyowaambia, yakaleta kutokufahamiana. Abu Lahabi kawaamrisha wanawe wawaache watoto wa Mtume, wakafanya hivyo. Sasa huyu mmoja na ambaye walishapanga na baba yake kutoka kwenda Sham, qala, alisema Utaiba ibn Abi Lahabi alisema, la atiyanna Muhammadan, wallahi nitamwendea Muhammad, wa udhihi, nikamfanyie maudhi, yani watu watasoma maudhi nitakayomfanyia Muhammad. Faatahu, akamwendea, atakuwa ni kaka yake huyu, upande mmoja mkwewe, naona kaka yake ibn ammi, na upande mmoja ni mkwewe, kamuoa mtoto wa kaka yake. Faqala, alipofika kwa mkwewe akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, maana hata hakumwita bamkwe, kamkata jina tu, ya Muhammad, inni kafirun bin najmi idha hawa, mimi ninakufuru an-najmu idha hawa. Hii ni aya ya Qur'ani, wan-najmi idha hawa. Kwa hiyo mimi sikubaliani na Qur'ani yako, ninakufuru kila kitu. Wa billadhi dana fatadalla, na namkufuru yule ambaye alisogea akawa karibu na wewe, alokuletea wahai Jibril.
sina imani naye. Thumma, kesha baada ya kusema maneno hayo, tafala amama nabii sallallahu alayhi wasallama wa talaqa ibnatahu, alisogea mbele ya Mtume akamtemea mate, alafu akamwacha mwanawe Ummu Kulthum, anaitwa Ummu Kulthum binti Muhammad. Faghadiba sallallahu alayhi wasallama, Mtume kitendo hichi kikamkasirisha, akakasirika sana. Wadaa alaihi, akamwapiza. Yani Mtume alikuwa si mtu mwenye kuwaapiza, pamoja na wenye kumuudhi alikuwa haapizi mtu, lakini huyu alimuapiza, kamuombea dua mbaya. Faqala, katika hasira zake Mtume akamwambia huyu kijana, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik, ewe Allah, ninakuomba umsalitishie huyu mbwa miongoni mwa mbwa wako. Allahumma sallit alaihi, ewe Allah msalitishie huyu kalban min kilabika, mbwa miongoni mwa mbwa wako. Si lazima awe mbwa, lakini balaa lolote lile baya baya mpe huyu, iwe funzo kwake na kwa wengine. Basi kaondoka pale kifua mbele, keshafanya alichofanya, anaona watapongezwa na watu. Faftarasahu al-asad, basi huyu bwana katika hiyo safari yao ya kwenda Sham akakusudiwa, akatafutwa na simba. Maporini, majangwani nako kuna wanyama wanyama wabaya. Akatafutwa na simba. Wahalaka Abu Lahabin baada waqati Badrin bisab'i layalin, na baba yake Abu Lahabi mwenyewe alifariki baada ya vita vya Badri. Maana kwenye vita vya Badri hakwenda huyu, lakini baada ya vita vya Badri yeye alifariki wiki moja baadaye, yani bisabi layalin, kwa muda wa wiki moja, misiku sabani, wiki moja. Kafa huyu bwana bimaradhin madin katauni, alikufa kwa maradhi mabaya yanayoonekana ya kuambukiza kama tauni hivi. Tusamma aladasa, maradhi yenyewe yanaitwa adasa. Wabakia thalathata ayamin hatta antana, baada ya kufa kafa huko peke yake, hakuna watu, akakaa siku tatu hajaonekanwa na mtu mpaka akaoza. Falamma khafu alara, watu wake walipoogopa aibu na maambukizi ya maradhi mabaya, maana mzoga wake ulikuwa unatisha. Hafaru lahu hufratan, walimchimbia shimo tu pale karibu na alipo, si kaburi la kawaida, limechimbwa shimo. Wadafauhu ilaiha biudin, wakawa wanamsukuma kwa majiti marefu marefu, ule mwili wake unasukumwa sukumwa kwa majiti kuelekea kule shimoni, hata wakaa fiha, mpaka ule mwili ukatumbukia humo shimoni. Thumma, kesha baada ya hapo, kadhafuhu bilhijara, pamoja na ile miti walikuwa pia wanarembea kwa mawe. Yani lile jiwe likimpiga labda asogee kidogo huko mbele, mwenye mti ana mti, mwingine kachukua jiwe. Mzoga wake ulikuwa unatisha, waliona atakuwa ana maradhi atatuambukiza. Kwa hiyo hakusogea mtu karibu na ule mwili, wakatumia hayo majiti na mawe mpaka akatumbukia kwenye shimo. Hata waruhu, mpaka wakalijaza lile shimo kwa udongo, mawe, mchanga na kila kitu. Fakana al-amru kama akhbara bihi, jambo lilikuwa kama alivyolitolea habari, kama lilivyotolewa habari al-Qur'anu na Qur'ani. Yani Qur'ani ndio ilisimulia. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto wenye kuwaka. Bimaana aya zimeteremka, zimesomwa mbele yake, hazikumtisha, kaahidiwa adhabu, hakuogopa, kafa kafiri vile vile.